Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania. Leo hii nimeleta historia ya mzee Kojoa sehemu ya pili, na nilikuwa napata kuongea nao watoto zake, japo wao walikuwepo hawahitaji kulikodiwa, lakini leo hii wamenipa historia kuhusiana na haya majiwe. Jiwe hili la huku unaloliona hili ambalo nakuonyeshea sasa hivi ni jiwe hilo, jiwe ambalo unaliona hapo, hilo ndio jiwe jike. Jiwe jike inamaanisha kwamba hilo mtu anaenda kuomba, mtu kama apati ujauzito anapata ujauzito, na kama anaomba mafanikio yake kwamba kule mjini labda mambo yake hayaendi, kwa hiyo ndio anakuja kuomba hapo, na akija kuomba hapo yeye kwa imani yake anafanikiwa. Kama jinsi nilivyokuambia, hii ni milima mirefu sana huku Kiloka ya Kungwe. Na historia yake nyingine ambayo nataka nije nikwambie vile vile, tulikuwepo tumekuja huku, unaona hapa kwenye jivu hapa, kwenye jivu hapa ni sehemu ambapo watu walikuja mwaka huu, walikuja kama vile kuja kumtambikia na kukumbuka. Wanachoma hii na ili jivu wakichukua labda wakienda kuweka kwenye nyumba zao, wao wanaamini kabisa hata mchawi au mwanga hawezi kuja, kwa sababu haya majivu kunakuwepo kuna dawa ambayo inachomwa mule na kuna vitu ambavyo wanaweka. Baada ya kuja kuweka vile vile ndio wanasomea dua, alafu vile vile ndio inachomwa. Ikishachomwa jivu lile linachukuliwa, ndipo wanaenda kutumia kama ni duka ama vipi, ni kama ulinzi kwa imani yao, ama huyo mzee jinsi alivyokuwa anatumia. Ngoja nitaenda kukuonyesha jiwe jike ni hili ambapo huyu bwana mkubwa amesimama juu. Amesimama juu. Hili ni jiwe jike. Jiwe jike linamaanisha kwamba ukiwa na matatizo yako, labda umeachishwa kazi, kama vile ukiwa kama vile kuna matatizo ya vichomi, kama kuna matatizo ya miguu, ama una matatizo ndani ulali, ukija hapo katika hilo jiwe, ukija kuomba huku ukiwa unasema hayo maneno, na ukimsema mzee huyo, mzee Kojoa ama mzee Mndewa, lakini wenyewe mzimu wao kabisa ni mzimu wa Kolelo, ukiusema na Baba Mumba, Kingalu, Kibibi, Minyango, ukisema hiyo mizimu basi wao wanaweza kukusaidia ama wanaamini kwamba hilo jambo lako linaweza kuisha, kama jinsi alivyosimama huyu kijana. Huyu kijana ametoka mbali, ni mwenyeji wa Arusha, lakini haliamini kabisa kwamba hakija huku na akaomba maombi yake vile vile yatafanikiwa. Yeye akaona bora hapande juu kabisa, manake labda maombi haya ya chini hayataweza kufika, lakini yeye kaenda paka juu na alipiga magoti na akaomba. Na kueleza ubora na hasiri ya Morogoro. Morogoro yetu ni nzuri. Morogoro iko na ubaridi kama nyakati hizi za jioni jinsi mnavyoona. Morogoro hii ni milima ni mirefu, kwa vile mimi niko mbali tu, ngoja labda niikuze mupate kuiona hii milima jinsi ilivyo. Hii ndio Morogoro ambaye mliokuwa mnaisikia, ila huku ni Kiloka ya Kungwe, na huyu kijana alikuja kwa ajili ya mambo yake na jinsi ilivyo. Sasa mimi nataka nikuelekeze tena pale mbele, tunayaona mawe yale pale, na yale mawe ndio yalikuwepo yanatumika baada ya mtu akitoka kwenye jiwe jike, ndipo anapopelekwa pale, na yeye vile vile anafanya nini? Anaombewa pale. Pale wanaombewa kwa watu ambao wenye mikosi, ambaye labda ameajiriwa leo, kesho ameachishwa kazi, ndipo anaenda pale anawekwa, anavalishwa shuka nyekundu ama kitambaa chekundu na cheupe, na ndipo pale anasomewa pale. Katika mawe yale mengine yako pale kama ni madogo madogo pale, ukishamaliza ndio unakwenda pale unapewa dawa. Mimi wananiita Abi Mastori, nilikuwa siamini, lakini leo hii nimekuja kuhangaika huku na kukuleteni habari kuhusiana na Morogoro. Angalia vilima, mzee aliyokuwa na maajabu yake. Kwa sasa hivi wako wajukuu zake pamoja na watoto zake ndio wapo huku. Hii ni Kiloka ya Kungwe katikati ya milima, yani ukihangaika hivi ama ukizunguluka hivi unaona milima ambayo iliyokuwepo. Ni milima, tuko polini.
kweli kweli, lakini nilitaka kuja kufata hii story ama hii habari ili tupate kujua kweli hichi wanachokisema kipo kweli. Sasa leo hii tupo hapa, na kawaida wanasema kabisa hii milima usiku huwaga inavuma kama mtu vile anaongea, na ukiitizama hii migongo yake hii milima kama vile kuna alama ya maziwa ya binadamu yamesimama. Angalia hii milima vizuri, Angalia hii milima vizuri, yani anakwambia kama vile ina hasiri ya maziwa vile yalivyosimama. Angalia pale kati kuna pachipachi, unaona ile pachipachi ile pale, ndio wenyewe wanasema hapo ndio sehemu kwenye mtoto ama mtoto pale kweupe umepaona pale, pale ndipo ye mwenyewe uwaga anaendaga pale, analala kama siku 5 ama 4, ndio anakuja tena huku chini kuwasikiliza wateja wake. Baada ya hapo unaambiwa mzee Kojoa yeye kama yeye kipindi ambacho alichohamia huku kulikuwepo na wanyama wakali sana katika hii sehemu kulikuwepo na wanyama, lakini yeye kama yeye kwa jinsi alivyoamuliwa na mizimu yake aliweza kusoma dua na wale wanyama wakaondoka maeneo haya, lakini anakwambia hapo hapo ndipo watu wengine walipoanza kumfuata huyu anaitwa Mzee Kojoa kuja kuishi katika kijiji hichi. Hivi unavyoona hivi kama kwa mbali vile vile kuna vijumba kama unavyoona vile vile watu waliokuwa wametoka huko, wengine wakatibiwa wakapona, wakaona bora hatuwezi kuondoka, bora tukae na huyu mzee. Hii ni sehemu wanapaita Kungwe, Kungwe, Kiloka ya Kungwe ndio sehemu ambapo alipokuwepo anapatikana huyo mzee. Huyo mzee alikuwepo anasifika na maajabu mengi sana. Unaambiwa huyo mzee alikuwepo na uwezo wa kupishana na wanyama kama simba, kama kiboko ama kifaru. Yeye alikuwa na uwezo kama anatembea usiku na akakutana nao, basi wale wanyama yeye akapishana nao. Yani alikuwepo kama vile anaongea nao vile na kuambia naomba nipishe, mimi narudi nyumbani, kwa hiyo sina matatizo na wewe. Na kweli wale wanyama wanampisha na yeye anarudi nyumbani. Huyo au hayo ndio maajabu ya huyo mzee aliyokuwepo anaitwa Mzee Kojoa. Wananiita Abi Mastori. Tusikose katika 1 na 2 na 3 tuangalie mazingira yetu ya hapa Tanzania, jinsi yalivyokuwepo, maajabu ya huyo Mzee Kojoa kama jinsi unavyomuona kijana yeye ametoka huko na akaona bora kulilalia lile jiwe vile vile. Hili jiwe lina umbo kama vile kofia ya mtu, kama ukiangalia vizuri kama kofia ya mtu, ama kama vile kuna kitu vile vile. Ndio maana nasema vile vile siku zote tuzidi kuwepo na tuzidi kuyafuatilia mazingira yetu. Tanzania yetu ni nzuri sana kuliko nchi nyingine yoyote, bado hatujaimaliza. Tuangalie Tanzania na tujivunie nchi yetu Tanzania pamoja na amani yake. Wananiita Abi Mastori, mpaka wakati mwingine nitakuelezea maajabu ya Mzee Kojoa.